Urembo kwa ujumla una mambo mengi sana na una maana tofauti kwa watu tofauti na kwa nyakati tofauti. Nakukaribisha kwenye kipindi cha Urembo na Mitindo. Hii ni Daily News Digital na mimi ni Janet Mesomapya. Inawezekana wewe ni mmoja wa warembo ambao haiwezi kupita siku bila kufanya makeup, na inawezekana kwa kiasi fulani makeup inakuongezea ujasiri wa muonekano wako. Wahenga wanasema kuzidi kwa kila jambo huwa na madhara yake. Na leo tutaangalia kidogo madhara ya kufanya makeup kila itwapo leo, au kwa lugha nyingine kutumia vipodozi kupitiliza. Ifahamike tu kuwa si vibaya kufanya makeup au kutumia vipodozi, lakini yapo madhara kwa ngozi ambayo yanaambatana na kufanya makeup na kutumia vipodozi kwa wingi kila siku. Namba 1 ni maumivu ya kichwa. Inaelezwa kuwa kemikali kama diazolidinyl urea na diamhydantoin ambazo zinapatikana kwenye baadhi ya vipodozi husababisha maumivu ya kichwa na kichefuchefu. Kama una matatizo ya kuumwa kichwa mara kwa mara na unashindwa kujua sababu, basi nashauriwa kuacha kwa muda kutumia vipodozi ili uone maendeleo yako. Yamkini unatumia vipodozi ambavyo vina kemikali hizi. Allergies za ngozi ni hatari ya pili. Wataalamu wanaeleza kuwa kutumia vipodozi mara kwa mara kunaweza kusababisha allergies za ngozi. Kemikali kama parabens na salicylate zinazopatikana kwenye baadhi ya vipodozi ambazo lengo lake huwa ni kukinga bakteria kukua kwenye vipodozi, kwa maana nyingine kupambana na bakteria, huweza kusababisha shida kwenye ngozi ya mtumiaji. Ngozi huweza kupata vipele au madoadoa yanayotokana na vipodozi husika, na suala hili lisipochukuliwa hatua mapema huishia kuwa sumu. Ngozi kuzeeka ni suala la tatu. Kama unatumia vipodozi mara kwa mara, kemikali zinazotengeneza vipodozi hivyo huweza kusababisha uharibifu kwenye ngozi yako. Baada ya muda unaweza kuanza kuona ngozi ikiwa na mikunjo au makunyanzi, na hiyo ndio dalili ya ngozi yako kuanza kuzeeka. Japokuwa makeup inasaidia katika kuficha makovu au mabaka ya ngozi yako, athari zake huwa ni mbaya zaidi. Kubadilisha rangi ya ngozi. Hili ni tatizo la nne linalotokana na mazoea yaliyopitiliza ya kufanya makeup na kutumia vipodozi. Makeup pamoja na vipodozi kama vya kuzuia mionzi ya jua, vya kutengeneza unyevunyevu na vinginevyo huweza kufanya rangi ya ngozi kuwa nyeupe au nyeusi au ngozi kuwa na rangi zaidi ya moja. Ni kama ambavyo yamkini umewahi kumsikia mtu akilalamika kuwa rangi ya mwili wake sio moja, yaani rangi iliyo katika mwili wake haifanani katika eneo moja na jingine. Namba 5 ni saratani. Kemikali zinazopatikana kwenye makeup na vipodozi zinaelezwa na wataalamu kuwa na uwezo wa kusababisha na kuchochea magonjwa ya saratani. Ni vyema kuwa makini sana, hususan kipindi ambacho unanunua bidhaa za vipodozi na kuepuka matatizo ya kiafya. Wataalamu wanashauri kuepuka vipodozi vilivyotengenezwa na vitu kama phenacetin, coal tar, benzene, chromium na arsenic. Hivyo ukienda kununua vipodozi na ukakuta vipodozi hivyo vina moja kati ya vitu hivi, unashauriwa kutonunua vipodozi hivyo, kwani huweza kusababishia matatizo. Basi bila shaka umepata jambo jipya leo. Kujiremba sio jambo baya, lakini suala hili likizidi huweza kusababisha matatizo kwenye afya yako ya ngozi. Tuambie kwenye comment maoni yako, unafikiri nini kimesahaulika au kama umewahi kupatwa na moja kati ya changamoto hizi kutokana na matumizi ya mara kwa mara ya vipodozi. Endelea kukaa karibu na Daily News Digital kwa story kali kama hizi. Endelea pia kupita kwenye website zetu za Habari Leo na Daily News kwa habari motomoto kwa saa 24 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.